Mwizi huwa amejihami na kazi yake ni kuharibu, amejipanga kuharibu, kuchukua kisicho chake. Yaani anakuta wewe umenunua nguo mzuri, anaiiba. Anakuta wewe umelima mahindi umeweka kwa store, anaiba. Anakuta wewe ng'ombe yako umehifadhi pesa zako ndani, anaiba. Yeye hana, anakuja kuchukua kisicho chake. Kazi hiyo ni ya mwizi. Biblia ikasema ya kwamba kazi yake anakuja aibe, achinje na hata kuharibu. Biblia inaposema hivyo, haisemi mwizi wa kawaida, inasema mwizi katika hali ya kiroho ambaye ni shetani Ibilisi, aliyekuwa mwanzilishi wa vita kule juu. Alikuwa na maringo, akajitakia na akileta vita kule juu, akatupwa hapa duniani. Alipotupwa hapa duniani, hapa hakukukua kwake na hakuna kitu cha shetani hata siku moja. Shetani hajawahi umba hata mawe, hata kijiti, hata chochote dunia hii. Shetani hajaumba, yeye ni kiumbe ambacho kiliumbwa. Shetani aliumbwa na mimi pamoja. Kwa hivyo yeye aliporushwa hapa duniani alianza kutafuta kuiba vitu ambavyo ni vya Mungu, vitu ambavyo si vyake, na kazi yake ndio unasikia ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Na target yake siyo miti, target yake siyo wanyama, target yake ni mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Najua mwanzo wakati Mungu anaumba mwanadamu, alimuumba akiwa na kusudi wakae na yeye milele, wakae na yeye kwa furaha, na akamweka katika shamba la Edeni, mahali ambapo kulikuwa na amani, mahali ambapo kulikuwa na utulivu. Mungu alikusudia akae na Adamu siku zote za maisha yake wakifurahia. Lakini mwovu akaja kuiba mawazo ya Adamu, akapitia kwa mkewe akamdanganya, na Adamu akatoroka katika shamba la Edeni, akapatikana wapi? Msituni, si ndio? Akaenda msituni. Wakati Mungu anakuja, uko wapi? Uko wapi? Niko hapa, nimejificha. Kazi ya huyu mwizi ambaye kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Na hivyo mpaka sasa anapambana na kutafuta wafuasi hapa duniani, anatafuta mioyo, watu wa Mungu ambao Mungu ameumba, ambao Mungu anategemea, ambao Mungu alikuwa na mpango na wao. Kazi yake anazunguka. Petro anasema ya kwamba shetani anazunguka na kuguruma kama simba jangwani, akimtafuta mnyama amrarue. Kwa njia gani? Kwa kumfanya aweze kutoka kwa Mungu, aweze kuibwa, aweze kuharibiwa, aweze kumalizwa kabisa, ili Mungu apoteze na yeye siku ya mwisho akuwe na wafuasi wengi. Hapa mna bahati, mko karibu na Tanzania. Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo mmoja wa tupatupa, wimbo mzuri sana wenye shetani yako kwa campaign na Mungu naye yako kwa campaign. Hivyo hivyo ndio inafanyika sasa. Bwana asifiwe sana. Watu wameibwa mawazo, watu wameibwa nguvu, watu wameibwa nafasi yao, yani matendo mazuri kwa watu hakuna, yameuawa, yamekwisha kabisa. Unapoangalia watu ambao Mungu alikuwa amekusudia waishi vizuri, hawaishi vizuri, waishi na amani, hawana amani, waishi na umoja, hawana umoja. Ni vita kila wakati, ni magombano kila wakati, ni chuki kila wakati, ni mitawanyiko kila wakati. Watu ambao wanastahili kumwabudu Mungu, kuishi maisha mazuri, hawamwabudu, hawaishi maisha mazuri, wanaishi tu maisha yao kama wanyama hewani. Na hiyo ni kazi ya mwovu Ibilisi. Imagine Ibilisi huyu anafurahia wakati mnapigana kwenu, anafurahia wakati mnatengana kwenu. Hii vita yenye ninasikia kwa jamii hii, furaha ni kwa shetani, anafurahia sana. Kwanza anachochea kabisa, anaambia huyo mama ongea ongea, huyo ndugu ongea ongea, na hata nafasi ikiwa mpigane, atafurahi sana. Kwanza atawapea nguvu mpigane, hata mgongane kabisa, muumizane. Hiyo ni kazi ya shetani. Shetani kazi yake ni nini? Ni kuharibu, ni kuua, ni kuleta mtafanyiko katika maisha. So mahali popote ambapo uko, ningependa ujue ya kwamba shetani anatafuta wafuasi. Kazi yake alikuja kuharibu, kuua Na kuchinja. Lakini kuna ujumbe ningependa kusema hapa. Yesu alikuja ili tuwe na uzima tele tele. Bwana asifiwe sana. Wakati dunia ilikuwa imechafuka, mwanadamu ameona ya kwamba hana lake sasa, hana nguvu ya kujiokoa. Maana historia inasema pale mwanzo, kwa kujiokoa mwanadamu alitoa ng'ombe akachinja, akachoma ili Mungu apate sadaka. Alitoa nafaka achome ili Mungu atoe nafaka. Mwanadamu alifanya shughuli zote ili ajiokoe, lakini hangeweza kujiokoa. Na Mungu mwenyewe akalete mwanao Yesu Kristo, akaja hapa duniani akateswa, akafa kwa ajili ya mimi na wewe ili tukapate wokovu. Damu aliyemwaga msalabani ni damu ambayo ina nguvu kuosha dhambi zote ambazo mwanadamu ameweza kufanya. Bwana asifiwe sana. Na mpaka sasa Yesu yuko anaokoa, anabadilisha na anatuita sisi wote, ili laana ambayo shetani ametuwekea, mipango michafu iweze kutoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa ambao tuko hapa, wale ambao muendi kanisani, ningesema ya kwamba muende kanisani kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa ziko, muende kanisani ili dakika ya mwisho tusilie ya kwamba shetani ametuchanganya, ametuchinja, ametuiba, ametuharibu. Tuende kanisani. Siku ya mwisho hautakuwa na sababu yoyote kusema ya kwamba haukuenda kanisani wakati kuna wahubiri wako hapa. Bwana asifiwe sana. Na tukienda kanisani tubadilike, tumpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, maana Yesu Kristo anaweza kutubadilisha. Kama tulikuwa wezi, tunakuwa watu wazuri. Kama tulikuwa wachawi, tunakuwa watu wazuri. Kama maisha yetu ilikuwa imeangamia, Yesu atatubadilisha. Bwana asifiwe sana. Nasema tuende kanisani tukamwabudu Yesu Kristo. Nataka kumaliza kwa sababu ya saa na story fupi sana, mfano mfupi sana ambayo ningependa usikie kwa sababu itatusaidia. Kukawa na mzazi mmoja aliyekuwa na mtoto wake. Mzazi mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake, na nje ya nyumba kukakuwa na shimo kubwa sana, shimo kubwa sana refu pale chini. Kwa hivyo mzazi anapenda, akawa ako na mtoto mmoja na anampenda sana sana sana. Kwa hivyo huyu mzazi alipotoka nje siku moja akakuta huyo mtoto ameanguka ndani ya shimo, na ndani ya lile shimo kulikuwa na joka kubwa sana limejaa pale ndani. Kwa hivyo huyu mtoto akaangukia lile joka, akakuwa kwa sababu halijui, halitambui, akakuwa tu pale ndani anacheza pale ndani kwa shimo. Kwa hivyo mzazi, unapoangalia ndani hivi, unaona mtoto wako ako katikati ya joka, unamhurumia, unaangalia vile utamtoa, lakini sasa huwezi ingia ndani, na mtoto naye anafurahi, yaani akishika joka linacheza, anasikia vizuri sana, linapenduka kidogo, linamlamba kidogo, yeye anaenjoy tu, yeye anaenjoy tu pale ndani. Na wewe ukiangalia unasema kweli, siri joka litauma huyu mtoto. Kama mzazi uchukue inaitwa nini, beshen, ufunge kamba, unyoshe ndani, waambie mtoto fanye hivi, shika hiyo, kaa kwa hiyo beshen nikutoe, ili utakulwa na njoka. Mtoto anagonga hiyo beshen, inaenda. Unarudi unaingiza ndani, mtoto anagonga hiyo beshen, inaenda, na anacheza cheza tu kwa ile nyoka, ako tu comfortable, yani anaendelea tu vizuri. Unajaribu kumwambia kaa hapa, mtoto anakataa. Kaa hapa nikutoe, anakataa. Kumbe yule joka alikuwa amekula mwingine baadaye, alikuwa sasa bado anasikia vizuri, anasikia vizuri. Unapambana, unapambana, mtoto hatoki, mpaka lile joka likasikia njaa. Liliposikia njaa likakula nani? Huyu mtoto. Wewe kama mzazi utasikia namna gani? Makosa ni ya mzazi, makosa ni ya joka, makosa au makosa ni ya mtoto? Hivyo ndivyo watu wasiotaka kwenda kanisani wako. Hivyo ndivyo watu wasiotaka kumpokea Yesu Kristo wapo.
Maana Yesu ako anataka kuwaokoa, anataka kuwabadilisha, anawaambia maisha ni mabaya, umpokee uishi vizuri, na wewe unataka au unakataa, unataka kuishi maisha ya kidunia. Unasema ya kwamba wacha nibonde raha, unasema ya kwamba wacha niendelee kuishi maisha yangu, unasema ya kwamba siku itafika. Na hapa duniani wewe haujui miaka zako, wewe haujui vile iko. Bwana asifiwe sana. Yesu anataka tubadilishe, anataka wazee, anataka wamama, anataka vijana, anataka kila mmoja wetu tukaweze kumpokea. Yesu alitoka juu ili tukaweze kubadilika. Kwa hivyo ombi langu tu kwa kila mmoja ambaye amehudhuria mazishi haya, wacha tukaweze kutengeneza nafasi ndani mwetu tumpokee Yesu Kristo ili yeye aliyekuja kufanya kutuokoa yakaweze kutimia. Ningependa penye uko usimame.
Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Nchagwa Nyahiri ama Nchagwa Omachumbe, vikiwemo vipengele tofauti tofauti. Ya kwanza ikiwa kuzaliwa, elimu, tohara, ndoa, dini na ugonjwa na kifo. Tuanze kipengele cha kwanza, kuzaliwa. Marehemu Nchagwa Nyahiri alizaliwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 1988 katika kijiji cha Kubichenge. Ni mzaliwa wa pili katika familia ya mzee Maseke Nyahiri na mama Meng'anyi Maseke. Ni nduguye Jane Mogesi na Mosoba Maseke. Elimu, alijiunga na shule ya msingi ya Kengariso mnamo mwaka wa 1995 akasoma hadi darasa la pili. Tohara, alipashwa tohara mwaka wa 2002 katika rika ya Nginaru. Ndoa, alijaliwa kuwa wake wawili ambao ni Susan Nyamuhanga na Esther Makere na kufanikiwa kuwapata watoto 12 ambao ni James Kurate, Sabina Lilian, Meng'anyi, Diana, Margaret, Nyangi Brayo, Mangiti Dan, Ida na Boke. Dini, marehemu hakujiunga na dini yeyote. Ugonjwa na kifo. Marehemu alijiunga kwa muda mfupi na marehemu aliugua kwa muda mfupi na kuaga baada ya kufikishwa hospitalini tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2026 siku ya Jumanne saa 3 usiku. Mungu ailaze roho yake mahali pema penye wema. Barikiwe.
Inua tu sauti yako, fungua tu kinywa chako, sema ni nani aliye kama wewe, Ebeneza, mwenye enzi, mwenye mamlaka.
I worship your name, dear Lord. This particular morning, I glorify your name, Jesus Christ. You are my refuge, Jehovah Jireh. You are my rock. You are my salvation, Jehovah Jireh. Thank you, Jesus. Without you, I'm nothing. Bila wewe siwezi, Jehovah Jireh. Asante Yesu.
Wakati wa kutazama mwili, tuje tutazame mwili.
Yeah. Ombi langu
Bwana wangu
peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu
peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana.
Tuje tuko laini, tuje tuko laini.
Kwa ndani.
Sasa hivi nisaidie kuimba, fungua tu na kumwambie uwepo wako mahala hapa. Uwepo wako Bwana.
Acha familia nyumbani.
Chukua muda, najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, najua Bwana. Brayo, yakimikiri sanda kwa bana. Hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza, unaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza.
Sijui kama wamemaliza, tutakuwa tukimaliza. Nani hajatazama, tufanye kwa haraka, tusije tukazuilie.
Najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda.
Asante, asante. Asante DJ, asante DJ, kamatia kidogo. Kogambiga. Na engaki eyio nena hano ekebande, kebande keno nkenyore keni Mabera. Kebande keno nkenyore keni Mabera. Arabirikirwe iga Jane Maswi Chacha. Upande huu naona hapa ni female, place ni Mabera. Kwa hivyo ndanyora omanyire omonto nakobirikirwa iga Jane Maswi. Kwa hivyo kuna ID. District ni Kuria, division ni Mabera, Bobunge West, Ngochoni. Kwa hivyo kebande keno ndanyore basi otamanyire omonto ono. Ankirache kiringi hari chief achake tangase. Monto ono ngokura Ngochoni. Na engaki onare gosabiga bara moni chisanda mbe mwiseni bamuri. Msipoteze muda. Msipoteze muda. Tunataka kuweka sanda pale. Fanye kwa haraka. DJ taa. Tufanye namna hiyo, tufanye namna hiyo, wale wa sanda.
Hatuwezi bila wewe Bwana.
Hakuna wa sanda.
Naishi mbinguni.
Kidogo DJ, kidogo DJ. Ndio maana ukwigwiga obotangati nobukungu. Kwa hivyo tusuka batangati baitu. Omba bara bagwiseme good. Asante mogaka. Kuhindukia. Bono nengambiriga ndanyore ng'oni ribina re machi. Mototere bigandi hetogotora mokore kobungo tutori chisanda tuelekee pale mazikoni. Kwa hiyo baada ya kuweka sanda, mtumishi wa Mungu uwe karibu. Tutakuwa tukifanya ombi la mwisho tukielekea pale mazikoni. Tafadhali, hizo ndizo taratibu ambazo tutakuwa nazo. Kwa hiyo ni kufanya tu ombi, tukabidhi vijana na kuelekea pale mazikoni. Asante. Tuende DJ. Haya, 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 haya. Kidogo simameni, simameni hapo. Imera hayombe tubaturi ibina bya mogatumire, wawekei kwa haraka. Haya ni wana. Asante. Haya. DJ, wawekee hiyo song tafadhali. Kuna sehemu yenye mmesahau. Mudai na mudaiwa. Tatiga baturi chisanda kwanza. Bono rio ntorasokeri, kana mbenye ori twibikeire. Tonge kuzuia bano. Wawekee wimbo tafadhali. Tabaturi ribina DJ. Ewa na nkorokiri haya. Shida imekuwa nini? Si ungewawekea tu hapo. Kujeni tafadhali, kujeni, kujeni, mjiandae kwa haraka because of weather. Hata wewe unaona. Haya, namna hiyo. Ile marching, maana mbeni.
Nyangi tuli. Turasokeria. Wei. Haya. Wei. Jiandae kwa haraka. Amuri. Lakini kwa huku kikichuma ndiyo landingi hewani. Tugendeni, twende, twende DJ, tupe, tupe. Shika vizuri, shika vizuri. Na makana haraka hela. Kama mko sawa niwarudishe. Twende. Haya. Sawa sawa. Wange kucha hivyo, wange kucha hivyo. Katika muhuri. Haya, twende. Aha. Ile machi. Katika kwa bwana kama hapa haya. Aha. Amuri, eno ni nyangi ya Nchagwa. Turasokisokeria. Amuri, hata basubati bachiri. Hata bamame bachiri. Murasoheiga. Naona kabisa hapa maridadi. Hata wako kwa achiri. Wotagendere kuhema. Lakini nanomosokisokeria tore. Tore ngikuria mugambo. Eiwa baba kiyo mama chacha. Uracha igo, igo. Kwani iko nini? Amuri. Turasokisokeria kamuri nyangi ya Nchagwa. Eigo, kana mbere ni nyangi ya mwisho. Kotaranta hata masero tuitare, kwani iko nini? Nanyori vikundi mbitaho. Haya, endelea kubamba namna hiyo kabisa. Wanakuja hawa namna hiyo. Oh, wanamanye. Tunache na chini. Aha. Asubuhi na mapema ndivyo wale wani. Anapita kama wange kusundagara huko. Hata mabiara wale na koko. Haya, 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 haya. Haya, DJ. Haya, haya. Tiga we bono nge mturige tenga kwanza richuria Alhamisi. Turasi kurusi kwa Ijumaa. Ni mukiri bagari no korento mukora mirimo weno kwenda brantara morenta. Ntebi bwiga mtu wa kubeba mwili wawepo ikiwezekana. Naona wazee hapa. Tusaidiane jamani. DJ, tupe ngoma. Tupe ngoma. Hata hili lilikuwepo, ilikuwa tu sawa. Asante. Kwa hivyo basi, unapokuwa ukiangalia basi, mwili unaelekea pale kwa ajili ya kumlaza ama siku ya mwisho hapa duniani. Ukijaribu kutazama pale, baadhi ya waombolezaji wanazidi kuelekea pale kaburini, basi kwa ajili ya, aha. Ukijaribu kuangalia umati wa watu, umati wa waombolezaji, hilo ndilo sasa, kwa sasa hivi, kwa masaa haya, hilo ndilo zoezi ambalo linaendelea. Baadhi ya waombolezaji wanazidi kuelekea pale.
Bura tante bika ni mikiso kia kotome. Ante bika ni mikiso bura na nkumikia. Emberare.
Songa. Daniel. Ehe, hebu songa kidogo. Ukiwa sasa.
Wewe toka hapo watoto. Toka hapa.
Sawa.